Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Ayubu, imeandikwa hapa ndiposa tuweze kujifundisha. Ayubu, maandiko inasema ya kwamba katika upande wa Usi, nchi ya Usi, yeye ndiye alikuwa tajiri sana na alikuwa na mali nyingi sana. Unaona namba 3 bila mali yake imehesabiwa, ng'ombe alikuwa naso, ngamia alikuwa naso, alikuwa na mashamba, alikuwa na wafanyikazi, alikuwa na ngamia 500 na ng'ombe 500, mbuzi haisihesabiki. Hiyo mtu alikuwa tajiri sana na jina lake alikuwa anajulikana. Na Ayubu ni vile hajaandikwa katika grupu ya manabii. Ayubu alikuwa nabii wa Mungu, alikuwa anaongea na Mungu wasiwasi, alikuwa anasikia sauti ya Mungu na alikuwa mkamilifu mbele zake Bwana. Na ilifika siku moja akaita Mungu, akaita mkutano kule mbinguni, malaika wake ili waweze kujadilia vile watafanya na vile wale wa uponyaji wapeleke habari, mumeponya watu wangapi? Wale wenye kupigana na mapepo, mumepiga mapepo wangapi? Wale wengine kazi yao ni kwenda kufanya watu wakati ule wa mama wanaenda kupata watoto, wanaharakisha wale wamama wasikufe na watoto wasikufe, nao ni watoto wangapi wamesaliwa? Haleluya! Kuna wale hufanya kazi naye wanatumwa kuangamiza, nao wanaenda kupeleka ripoti, tulienda Sodoma na Gomora tukaangamiza watu namba fulani, wengine tulienda tukaangamiza mahali fulani. Ni mapepo wangapi umefunga? Nao wanasema ya kwamba tumefunga mapepo. Angalia bana, hii jela na ingine zote zimejaa mapepo zile tumefunga kulingana na vile watu walikuwa na Twitter. So hizo ripoti ndio ilikuwa inaenda kupelekwa. So wakati ule walikuwa pale malaika akina Gabriel, Rafael na hao wengine wakiongea, shetani akaonekana ndio huyu jamaa naye anakuja. Akaja polepole kwa mwendo wa upolepole. Akaja Mungu akashangaa sana, naye huyu tulikosana naye, huyu ni adui yangu, anafanya nini huku na anakuja kufanya nini? Kumbe alikuwa anakuja kustaki. Haleluya. Akaja akaulizwa na shetani, umeleta habari gani bwana? Akasema, nami nimekuwa ninatembea tembea ulimwengu. Kazi yake ni kutembea tembea, hakuna ripoti ya maana alikuwa naye. Na Mungu akagundua ametembelea watu wake, sababu shetani hakuangi ana haja na watu wale amefunga. Ako na haja na wale wamefungwa, wale wamefunguliwa, ndio awashike awaweke gerezani, wawekwe katika gereza ya mashinda, ya magonjwa, ya umaskini, ya umateso, ya kilio, wawekwe katika jela ya magonjwa, wawekwe katika jela ya kuwa viwete, wawekwe jela ya mambo fulani hii na ingine. Akaulizwa, umeona mtumishi wangu Ayubu? Akasema ndio, nilikuwa huko. Kwa maana kazi yangu ni kusungasunguka huku na huku na humu na huku, nikitafuta watakatifu ndiposa niwaangamize pamoja na malaika wangu. Akaambia Mungu, huyu mtu anaitwa Ayubu anakupenda bure. Na wewe shetani kila wakati anaambiaga Mungu unampenda bure, unakujanga kanisani bure. Why? Akamwambia, kile nimeangalia Muumba wa hivi vitu vyote, umezunguka Ayubu sana na kumzingira kila mahali. Kwa ng'ombe zake umeweka malaika wa kumlinda, nyumba yake umeweka malaika wa kulinda, mahali popote akitembea unamlinda, watoto wake hawahusiki Bwana. Tukiingia kule tunapigwa mateke na malaika wako. Tukienda kuwa busu tunatandikwa. Tukienda kwa kipika chakula tukiseti moto ndiposa ichome mtoto mmoja haumpishi pamoja na nyumba, tunakuta wameomba, wamesingira kila umewasingira kila mahali. Shetani akaomba ruhusa, akasema, Bwana nipe ruhusa, huyu Ayubu anakupenda bure tu, niondolee au malaika wote umeweka kwake, wale umeweka kwa watoto, wale umeweka kwa punda zake na mbuzi zake na kila kitu, nikuonyeshe. Mimi najua hivi, ukigusa mwanadamu mwili wake na mali yake atakutusi, atakufukuru. Mungu akamwambia nenda, lakini nimekuambia neno moja, usiguse roho yake. Maandiko inasema shetani Akaondoka mbele zake Mungu, akaondoka akaenda. Alienda akakuta Ayubu. Alianza kumtesa sasa, akaanza kutesa vitu vyake. Mahali watu wanalima, jeshi ikaenda huko ya maadui, ikachoma ngano zote, ikaharibu kila mahali. Mahali ng'ombe zake wachungaji walikuwa wakauawa na ng'ombe zote ikaenda pamoja na punda na mbuzi na kila kitu. Akarudi tena. Alikuwa amepanga siku na kwa siku. Akarudi tena. Akaingia kwa watoto, nao walikuwa nao wakiwa wameweka sherehe kila wakati. Na ni kitu gani kilikuwa kinasuilia hii maneno isifanyike mbeleni? Maandiko yanasema ya kwamba Ayubu kila wakati alikuwa anatolea watoto wake sadaka ya kusuilia na kuweka mipaka ili shetani asije kuja kutenda mabaya. Kwa nini? Alikuwa anatenda haya maneno akisema, nataka kutolea watoto wangu sadaka ya kuchoma au ya sacrifice, ndiposa sijui watoto wangu vile wanaongea, ni mimi tu pekee. Haleluya. Mimi pekee ndio nimeokoka, mimi ndio mzee wa kanisa, mimi ndio mama wa kanisa. Mimi sijui watoto wangu wanafanya nini, hata sijui wanaongeanga nini. Wacha vile unasikia mtu mtoto wake akipatikana na makosa anasema, oh, mimi nimemlelea kanisani. Ni nani amelelea mtoto wake kanisani? Kuna yule amelelea mtoto wa shetani. Wote tunapeleka mpaka wanaitwa majina. Hata wale wanajifanya hapa wanaenda kwa mashetani wanaitwa majina ya Kikristo. Kwanza walianza kanisani, wote walipelekwa. Haleluya. Alikuwa anatolea watoto wake sadaka. Wewe wakati ule unapeleka, unakuja kutoa sadaka, ni kama hatupendi familia zetu. Wewe unatoa yako tu. Sijui wakati ule mnapita barabara mkiwa na watoto na bwana yako au na bibi yako na watoto, gari inakuja ndio imumalize. Sijui kama unaruka pekee au unaruka pamoja na watoto au unasema afadhali tufe na watoto. Hapo ndio shida iko sasa kwa Wakristo wa siku ya leo. Hakuna mmoja anakuvuka wala kufikiria kutolea mtoto wake sadaka. Wakati ule shida imetokea ndio tunatolea watoto sadaka. Unakimbia kwa maana exam hafanyi vizuri, ndio unakimbia. Na ile sadaka tunatolea watoto wetu still ya kumshukuru Mungu. Ni sadaka haiwezi kamwe kufurahishwa na Jehova. Hakuna wakati ule kazi yako unatolea sacrifice. Chochote ikifikia wakati wa kumtolea Mungu, au kama sasa vile tunajenga, najua hii ukuta ikiulizwa itaongea maneno mengi sana. Kuna wale wamekataa, kuna wale wameongea hiki, kuna wale anashikilia isiendelee. Lakini my friend, wacha nikuambie, kila Jehova ameshika na mkono wake, there is nobody anaweza kumpokonya. Ndio maandiko inasema in the book of Revelation, there is nobody anaweza kumpokonya. Haleluya. Hati inaendelea hivi, kelele hapa na hakuna, ni kazi bure. Wewe hata kuna wakati ule unakuwa hata siku moja useme ya kwamba leo hata sitatoa sadaka ya kunihusu, nataka kutolea watu wale wanakuja kanisani, washirika pamoja na wageni. Una wakati. Maandiko yanasema penda jirani yako kama vile wewe unajipenda wewe mwenyewe. Ukinunua kitu unataka tu unakaa unakikalia. Hata ni vile siko tu, maybe na ndio unaonanga ukiambia unakuta kuna wakati kulikuwa na challenge upande wa kina dada. Unakuta mtu akikuta amekalia kiti cha kile unaita chako, unasimama pale mpaka atoke. Na haya maneno yanapendeka ni katika nyumba ya Mungu na unakuja kubarikiwa. Hata kwa nyumba yako ni aibu sana mgeni akuja akalie kiti kile unakalia umwambie aondoke. Ni aibu sana mahali bwanako anaketi unaambia yule mtu ameketi pale aondoke. Mgeni ni wa muda kidogo aondoke bwana. We nyamaza, keti, keti mahali popote we mzee bwana. Si lazima uketi pale. Mama keti mahali popote. Jina la Bwana liinuliwe. Unaibisha ule mtu just for nothing, mgeni. Na anakuja Masaa madogo sana au dakika kidogo aondoke aende. Na kumbe hata baraka zile amekuletea it's more expensive kuliko hiyo kiti yako amekalia. Na unamwambia ondoka, keti pale, msende ukalia pale. Hiyo ni aibu kubwa sana, unaibisha mgeni wako. Anasikia vibaya vibaya sana. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Ayubu hakukuwa hivyo, alikuwa mkamilifu na kuna mahali alikuwa anapatikana na dhambi. Shetani alikuwa anaenda juu, anaenda, anadanganya, anafanya hiki, anarudi, anaenda. Ukiangalia baada ya kuharibu vitu vyote, utaenda ujisomee chapter 2. Chapter 2 ndio alienda akaona jamaa mali yote imeisha. Aliondoka tena akaenda akagusa mwili wake akagonjeka ile haijawahi kuonekana. Ayubu, maandiko inasema ya kwamba aligonjeka kiasi mwili yote ilikuwa imejaa majivu. Wewe unatoka jivu moja unaanza kulia. Ayubu ilikuwa imejaa mwili yote mpaka angeweza kukaa. Maandiko inasema ya kwamba mahali majivu ilikuwa inamwagwa huko ndiye alikuwa anakaa, anachukua mti anajikuna naye huku mgongo kwa ajili ya uchungu ile alikuwa naye. Akagonjeka sana vibaya vibaya sana. Watoto wameisha, ng'ombe zimeisha, utajiri wote umeisha. Sasa ikabaki mwili wake, na ikaja ikaguswa, akagonjeka, akateseka mpaka bibi yake hapo ndiye alimkana. Haleluya. Bibi yake alimsongea chapter 3, chapter 2, akamwambia mshukuru Mungu ufe. Inaonekana hakupendi. Huwezi kugonjeka hivi uwe Mungu anakupenda. But maandiko inasema ya kwamba Ayubu hakuongea anything kitu inahusikana na Mungu kitu kibaya. Sisi wakati ule tunajaribiwa, unakuta tunaongea vibaya, tunasema ni kanisa, yaani unawekelea mtu wowote ule unachukia. Na wale unakuta ya kwamba wanasema ni kanisa, ni kanisa, wanachukia. Mwingine anasema oh, ni mama yangu, unachukia mama yako. Wewe unajua ile kazi mama yako amefanya wewe mpaka ufikie hapo. Juu ulizaliwa ukiwa mdogo sana akakulea mpaka amekufikisha hapo. Hiyo baba unasema ni mbaya, unajua ile kazi amefanya wewe, amekufikishia hapo wewe mpaka amekusomesha. Haleluya. Usisaidie shetani kasi. Kasi ya shetani hana kikao. Ulimwengu hakupata kikao. Mali alipewa ni kule kuzimu. Kazi yake ni kusungasumbuka na kwenda kutustaki mbele zake Mungu. Haleluya. Kwenda kutustaki. Unafanya makosa, ndio nilikuwa nakuambia. Shetani anakusukuma, unagonga ule mwingine. Yeye yule mwingine badala aone kile kimesukuma huyu, wanisukumia nini? Kwa nini wewe unakuja unasongea karibu nami? Mnaanza vita, mnaanza kukorogana, na sio yeye, hata yeye amesukumwa. Haleluya. Haleluya. Jamaa mwingine tulipatana naye siku nyingine, akaniambia amefanya ajali, na ile ajali alifanya ilikuwa fani, sababu alikuwa amesimama, lori ilikuja ikamgonga na akagonga ile ilikuwa mbele, gari ile ilikuwa mbele yake, ile ilikuwa mbele yake, ikagonga yule alikuwa mbele yake. So serikali ikija inaangalia ile imegongwa nyuma. Haleluya. Amen. Yake iligongwa. Walianza kugombana na yule alimgonga. Huyu naye yake ilikuwa katikati. Yeye naye aligonga ule ako mbele. Hakushughulika na ule aligongwa na ile ilikuwa mbele yake. Yeye walimalizana na huyu na huyu ako mbele yake akamaliza. Sasa alikuwa anaambiwa hapana, wewe ndio umegonga, umeleta hii ajali yote. Lazima mtu wa lori naye anaanza kuambiwa ngari itachomwa. Magari ni matatu. Wote wanasema watachoma lori. Akasimama akauliza, nimegonga gari ya nani? Mimi yule nimegonga ni pekee. Jina la Bwana liinuliwe. Wewe uliza ule umegonga pale, mimi nakulipa hii saa hii tuandikanie. Mimi ni mimi nimekugonga wewe. Ule ako mbele yake anasema hapana.
Uliza yule amekugonga. Haleluya. Kesi yule lori ile iligongana, ile iligonga ya nyuma, alilipa yule aligonga pekee, akachukua lori yake akapeleka wafundi kutengeneza. Hao wengine wakabaki pale wakigombana. Haleluya. Jua ni nani amekugonga na imetoka wapi? Ingekuwa ni Mungu alikuwa na kesi hiyo kesi, hangeshinda kushika hao wengine. Ile lori ingestakiwa, sababu ile lori ndiyo imeleta hii ajali yote. Lakini kulingana na sheria ya mwanadamu, ile iligongwa nyuma, wewe uligonga ile iko mbele yako, wewe ndio utalipa ile iko mbele yako, na wewe ulipe na ile iko nyuma yako. Haleluya. Lori hakuna mtu alikuwa ameigonga. Yeye hakuwa na kesi kubwa, alikuwa na gari moja. Lakini hao wengine nilipe na ulipe ule. Haleluya. Mchana wa leo lazima tujue kwamba shetani ni mstaki, anatustaki mbele ya Kristo usiku na mchana. Anatugombanisha, anagombanisha boma zetu, anagombanisha watu wote, watu wanakuwa anakulia, pesa anakuja anaharibu kazi yako. Unaanza kulaumu na ni wewe hujaomba, ulikataa kutoa fungu la 10. Unaanza kulaumu ati unajua Kristo we have a very bad weakness. Unalaumu ya neighbor ati sababu alikutusi anaharibu kazi yako. Anaenda anatoa fungu la 10 kwa mganga. Wewe utoe fungu la 10 kwa Mungu. Kazi yako imeharibika. Sasa unaanza kumlaumu. Unamlaumu nini? Jua mahali umekosea Mungu wako. Wacheni kulaumu wale wanaharibu kazi zenu. Hao wanafanya kazi mzuri sana. Sema amen. Malaika wega fiu. Hao wanatimiza ahadi zao. Wewe ndio kuna shinda. Badala ujue ni nani utalaumu, ulaumu shetani, unalaumu yule. Ati amekuja na wewe unajua kuomba. Ati pastor nilikuja asubuhi nikakuta ameweka ndongu hapo. Sijauza kitu. Jina la Bwana liinuliwe. Hiyo unajua hata ni aibu kubwa sana na ile training nimekutrain wewe. Na ndio naona wazee wa zamani walikuwa na ukali. Kama baba yangu alikuwa mkali ile yuko onekana. Mimi sijawahi kwenda kusema nimechapwa. Mara moja ndio nilienda. Nikaambia baba yangu kuna kijana amegonga mimi ngumi. Akaniuliza uko na mikono? Nikamwambia eh, ulifanya nini? Mimi nilitoroka kwa maana nilikuwa naogopa, eh? Nikaambiwa ukileta upusi kama huyo tena nitakuchapa vibaya sana. Hiyo kijana uende uchape. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Nikaenda ni ile miaka yetu ya mate. Pangusa. Pangusa nikuchape saa hii. Na barabara ya kwetu utapitia. Jina la Bwana liinuliwe. Kijana akatoroka, nikajua. Jina la Bwana liinuliwe. Wewe unakuja kuambia baba yako umechapwa. Chapana. Ati kila siku, Mungu, angalia neiba yangu, amenitusi, ameniwekea mchanga kwa kibanda yangu, mpaka mnakuja kunisumbua usiku na mchana. Ati pastor, nimekuta miguu iko hapo. Nimekuta nyenje imewekelewa juu ya meza yangu. Na sikuuza kitu. We use our common sense from today in Jesus' name. Hao wamekamilisha mambo yao. Ati mtoto yangu haja asomi, alikuwa anapata number 1, siku hizi ya number last anakuwa 48, number 48. Na sasa pastor niko na huzuni. Hata nasikia mimi kama naweza kwenda nichape yule mwanamke alisema ya kwamba mtoto wangu hatasoma. Hebu nenda mguse my friend. Utafungwa, watu wenu wataishi jela wakija kukuangalia. Yeye ametoa dhabihu yake kulingana na vile ameagizwa na shetani. Na wewe mtu wa Mungu, wewe nawe badala uangalia shetani, unaangalia ule mtu ameleta shinda. Hakuna haja kuangalia na wale wanakuchengenya na wale wanakupiga. Hawa wanakupiga sio wanapiga, ni ile kazi unafanya. Jina la Bwana liinuliwe. Na uliye sababu una hekima, unasema wamenipiga sana, miaka nitatoroka kanisa. Utatoroka uende wapi? Kwa nini utorokangi kwako? Na ndio unainukiwa na neighbor. Mpaka wanakuja wanaleta kinyesi kwa nyumba hapo kwa geti yako. Kazi yako kwanza hata ni kufagia.
Unaenda hasara kwenda kutafuta kitu ya kufunika mapua. Jina la Bwana. Yaani tunafanyishwa na shetani kibarua. Sababu kazi yake ni kwenda mbinguni, anaomba ruhusa. Anasema mtu fulani amekamilika kanisani, nipe ruhusa mimi niende niharibu kazi yake. Inaharibika. Unasema ho, ni kwa ajili nilitoa, ni kwa ajili nilitoa ya mjengo, tangu nitoe siku. Anafanya timing vizuri sana. Kwanza siku hiyo umetoa ya mjengo. Badala uone shetani, unaona nyumba ya Mungu, unaona hiki na kile kingine. Tubadilikeni kutoka na Jesus mighty name. Hallelujah. Mtoto kama ameshindwa kusoma, jua that somebody somewhere amefanya madhabahu yake. How comes alikuwa anakuwa number 1, today ni number last? Why? Ni subject ime change au ni nini imefanyika? We have to change from today in Jesus mighty name. Ujue sio mtoto ako na shida, tunachapa watoto wetu. Hallelujah. Hallelujah. Mimi mstari wake wa form 4 second term, no, first term, aliniletea, alikuwa na machallenges sana shuleni. Aliniletea B minus. Mtu alikuwa na A minus akaniletea B minus. Walikuja wakaongea na mama yake, akaja akamwambia sijui vile nitaface my dad sababu nimeanguka. Mama yake akamwambia no, marks ni zako, endeni mudiscuss. Stano alikuja akaketi akiwa anataka kulia. Akaniambia my dad, nimeanguka mtihani, niko na D minus, I mean B minus. Nikamwambia Stano, form 3 yote umekuwa na A. Jina la Bwana liinuliwe. Hii B minus E C yako. Mtoto akaanza kucheka. Akaniambia ndio daddy nakupenda. You don't challenge me. All the time unanicomfort. Nikamwambia this is not yours. Hii sio yako. Alifurahi sana. Nikamwambia wacha nikuambie, nataka tuombe. Term 2 utaniletea B plus. Jina la Bwana liinuliwe. Ukienda kufanya third term utaniletea A. Jina la Bwana liinuliwe. Mtoto aliniambia I promise you because unipa neno la kucomfort my faith, nitakuletea. Hiyo mtoto alikuja akapita. Hatukuenda kutafuta university. Yeye mwenyewe ndiye alienda kujitafutia, na alikuwa na that, alikuwa anasikia yeye he is able to do ile kitu anataka. Mchana wa leo tuacheni kuona mtoto akianguka. Mimi nilijua the secret mali iko. Nilimuita baadaye nikamwambia nataka tuongee na wewe. Ni nini iliendelea? Kaniambia baba, wacha nikwambie the truth. Mimi nilienda tukaambia tupeleke watu yule anaweza kuwa na dansa, wale wakubwa wale na wana dance kwa media. Mimi nikainua mkono nikasema niko na moja, tulikuwa tunaenda na kina Mole huko Citizen wapi wapi, nikamchukua nikampeleka kwa principal. Kumpeleka kwa principal, naye alienda akaongea na vijana. Vijana wakamwambia ukija utuletee pombe. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Wakati ule kijana alienda na pombe. Nairobi School hakuna mahali unaweza kupitishia bangi au pombe. Kuingia tu, gari ikasachiwa, pombe ndio hii. Principal aliita Stano akiwa na ubaya mwingi sana. Akamwambia wewe ndio ulikuwa umepanga pamoja na your dancer mkuje ndio shule strike. Stano aliletewa shinda ile ya kuonekana. Haleluya. Mtoto huku tukifikiria anaendelea kule, hata hakuli chakula anajifunga. Mtoto anafunga wiki moja, wiki mbili, hakuli. Tukaona mtoto akija amekonda, hataki kuongea anything. Sababu alikuwa atolewe shule na afukuzwe aje aende afanyie mtihani nje. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Ni shetani. Shetani hataki tufaulu, hataki ufaulu.
Anaenda huko anaangalia ni kitu gani unafanya, anaenda anaharibu, anaomba ruhusa. Hakuna jaribu lolote halijapitishiwa mbele zake Jehova. Hili kwanza lichunguze. Na shetani anaonywa. Ni sisi tunaenda mbio kiasi, tunaenda kunung'unika. Let me tell you. Number one, ndiposa uweze kushinda majaribu, lazima ujue Mungu wako. Understand your God. Jua Mungu wako ni nani. Mtu anaitwa Job alikuwa anajua Mungu wake ni nani. Na ndio yeye hakujali. Hata kama bibi alileta maneno. Wakati mwingine tunapigwa vibaya sana, tunakosa nguvu. Number 2, amini jina lake. You believe in his word. Hilo neno lake liamini. Number 3, jua nguvu iliyo ndani ya neno la Mungu. You know, you understand the powers which is in the word of God. Understand that power. Ile nguvu iko ndani. Ayubu, haya maneno ndio ilimsaidia katika maisha yake. Aliweza kujua Mungu wake ni Mungu wa mbingu na nchi na ana uwezo kuliko shetani hata kama analetea majaribu. Number 2, alikuwa ameamini jina la Bwana vizuri sana na akajua nguvu siko ndani ya jina la Bwana. Na ujue vile maneno mambo inatendeka. You understand maneno inaharibika aje? Hallelujah. Maneno inaharibika aje? Why? No, maandiko nasema wakati tutajua the truth, the truth will set us free. But unajua tunadanganya akili zetu. Wewe unakataa kuelewa maneno inafanyika aje, unaanza unajilaumu, unalaumu watu. Lazima uunderstand hivi vitu vimeharibika namna gani. Si uende unaendesha gari unakanyanga brakes na nguvu, tairi inababuka, unarudi tena una complain unasema ya kwamba hiyo tairi ilikuwa mbaya na ni wewe umefanya mistake. Hallelujah. Lazima ujue hiyo shida ilitokea wapi na nini imeleta that challenge. Yeah. Urudi tena, you understand the word of God. Ulielewe vizuri sana. So mchana wa leo, Ayubu sababu alikuwa na hayo maneno aliweza kushinda shetani. Haleluya. Alimshinda. Hebu tuwekee hiyo verse nyingine. Hiyo chapter nyingine. Job ngapi? Ilikuwa Job chapter 4 verse 7. Kumbuka fadhili ni nani? Kumbuka tafadhali ni nani aliangamia akiwa ana hatia? Hao walio waelekevu walikataliwa mbali wapi? Kama mimi nilivyoona hao walimao maovu na kupanda madhara huvuna yao hayo. Kwa pumzi za Mungu waangamia, na kwa kuvuma kwa hasira zake umalizika. Hao ni marafiki wake wanakuja. Alikuwa na marafiki wanne, lakini kulikuwa na moja alikuwa mbaya sana, alikuwa anaitwa Elifazi. Elifazi ndio alienda, alikuwa na mdomo mbaya sana. Alienda kwa Job kwake, akamwambia, wewe Unataka kutudanganya hii maneno imekushika? Hii maneno imetokana na wapi? Hii ni dhambi umefanya. Tuambie ukweli. Kwa pumzi za Mungu, hebu rudia pale 7. Namba 7 ukiangalia anasema kumbuka tafadhali, ili nani aliangamia akiwa na hana hatia? Anamuuliza sasa Ayubu, nataka uniambie hivi. Sababu nani tunatuambia una hatia, hakuna dhambi umefanya. Ni nani ashawahi kuangamia au afanye maneno kama haya bila kufanya dhambi? Natuambia nini wewe? Tuambie umefanya nini? You must have done something mpaka umekasirisha Mungu. Now look, ni nini? Ni nani anaweza kuangamia apitie hii yote bila kuwa amekosea Mungu? Tell us what you have done. Afadhali tukuombee. Wanaendelea Elifazi pamoja na wengine akiwa hana hatia. Hao wapi hao waelekevu walikataliwa mbali? Hao wale walio waelekevu. Kule mbinguni Jehova aliambia Shetani, Ayubu ni mwelekevu nami ni mwaminifu na hakuna mwingine aliye kama yeye. Naye ndugu rafiki zake wanamchallenge. Ni nani aliye mwelekevu Ayubu? Tell us. Ni nani anaweza kupitia hii maneno? Just tell us. Haya maneno. Rose, hata vile umekosa kazi, maybe wengine wanasema ni uchawi ya kweli. Maybe wanasema hiki na hiki. Maybe uliolewa na mtu hana akili. Na mbele za Mungu wewe ni mwelekevu. Umekaa vizuri Rose. Lakini sisi marafiki tuna kuzungumzia maneno mabaya juu yako. Tunasema hiki, tunasema hiki. Haleluya. Watu wanaongelesha mtu aliye mkamilifu mbele zake Mungu. Mungu anasema shetani wewe, jua ya kwamba ulimwengu there's nobody aliye kama hivi. Nasi marafiki zetu wanatuingilia, watu wa familia unaingiliwa. Haleluya. Haleluya. Kevilo saa hii ukienda na matatu Meru, sio Meru. Vile gari yako hutaki inatengenezwa saa hii. Saa hii ukiingia matatu uende Murang'a, umekwisha. Atasemekana uliweka wanawake, mwanamke mmoja Githurai, mwingine umeweka Murang'a, mwingine umeweka mahali, wamekula mali yao wote. Sasa ndio na nikupenda kwako kwenda na miguu. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Hata wakati ule kanisa ilikuwa imetingika, kuna dada moja alisema hata niombea. Ukiona nimekataliwa na Mungu, hii maneno yote kanisa imetingika, ni dhambi zangu. Nashukuru Mungu sababu alinishindania. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Hata Susan, hata wewe vile tulikuja ukuona, hakukosi mtu alisema Susan hawezi kugonjeka hivi akiwa anamtumikia Mungu. Lazima kuna kitu amefanya. Hakuna mtu mkamilifu anaweza kupitia hii. Kule mbinguni Jehova amekuwekea right, marafiki wako wanaongea maneno mabaya. Simama na Jehova kutoka leo Jesus name. Niko reanelia. Na hata ukimuuliza kile anaongea hata hajui. Wakina Elifazi, huyo jamaa alikuwa rafiki mzuri sana. Hebu tuingie kabla tujamaliza pale, tuingie hiyo ingine ndio tumalizie. Ndio tumalizie, nishikanishe hii yote. Uelewe majaribu ikija, haki una rafiki. 42 inasema verse 7a. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao marafiki zako wawili, kwa kuwa nyinyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wa Ayubu. Simama hapo. Haleluya. Now, hebu rudi hiyo namba, no, the other chapter. Chapter, I think chapter 4. Yeah, chapter 4, 7. Hallelujah. Hebu tuende namba 8. Kama mimi nilivyoona hao walimao maovu na kupanda madhara huvuna yaliyo hayo. Jesus my God. Sasa wewe ni mgonjwa.
Sasa wewe hata ujielewi, watoto wamekufa. Wacha nikuambie, tukae ni mbali na marafiki wakati mwingine. Wakati ule nilikuwa nasoma hii maneno usiku saa 9 usiku, kwa maana usiku sikulala. Nilikuwa nalala jicho moja nje, ingine ndani, nikifikiria matendo ya Mungu, vile Mungu anatupenda. Just imagine kama mimi nilivyoona, ni Ayubu anaambiwa na Elifazi, kama mimi nilivyoona hao walimao maovu, yani wale wanatafuta maovu na kupanda madhara, wanapanda mabaya, wavuna haya. Hayo ndio maneno marafiki zetu huwa wanaongea. Mtu umesaidia ametoka matopeni. Your sister yule umesimama naye, your mom yule umesimama naye, wakati ule umeshinda ndiye anafurahi. Your dad, bwana yako yule umesimama naye akiwa hana anything. Bibi yako yule umesimama naye, badala ya kuhurumie wakati wa shida. Haya ndio maneno marafiki zetu wanaongea. Your cousin anakuja, huyo atakufa, huyo vile nimeona, huyo atatoboa. Naye marafiki wa kina Elifazi na kina Bildadi na Sofari, hao marafiki wanne wote wakaanza kuketi na kuongea maneno ya Ayubu mabaya sana. Haya ndio maneno yale huwa inatokea katika maisha yetu. Haleluya. Wakati wa majaribu utakam sake just let mercy in heaven. Wakati wa majaribu hutapata mtu hakuhurumia. Oh, wote watakuwa naona wewe ndio mwenye makosa. Job akaonekana ndio mwenye makosa. Na hakuna moja anafunguka, badala tuombeane. Wakati ule mshirika mmoja kuna shida tunaombeana. Wakati ule kwenu kuna shida tunasimamisha maneno yote tunaombeana. Watu wanachoka na wewe wengine. Ndio niliambia Mungu Baba, usiniachilie nichoke na kutenda mema. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Mimi sichokangi kufanya mema. Utanifanya kile utanifanya, utakuja hapa mimi nitakuombea na nitatoa machozi nikikuhurumia. Mimi sitakangi kuchoka na sitaki kuona maisha yangu ati ninasumbuliwa na mtu. Hata watu wengine upigia simu ananiambia, Pastor Haki, najua umetoka kanisani. Najua umechoka sana. Pole sana kwa ajili ya kukusumbua. Huwa nawaambia, I think kuna watu hapa sijui kama kuna mtu hapa ashawahi kunipigia simu akaniambia ati ya kwamba pole sana, najua umechoka. Wewe inua mkono kama kuna mmoja kanisani hapa. Nilikuambia nini? Hebu patie mic. Nilimjibu aje? Wewe Jose na wewe unahitaji unakuwa ukiwa umeshika. Hebu patie atuambie vile nilimwambia. Kama nilimwambia nimekuchokesha, ongea ukweli wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Tabidi uso.
Aliniambia hajachoka na ako tayari kumtumikia Mungu na kuserve watu wa Mungu. Yeye hajachoka, hawezi chokeshwa na kazi ya Mungu, na nisisikie kama inamsumbua, simsumbue hata kidogo. Bwana Yesu ambariki.
Kuna mwingine kanisani? Kuna mwingine ako pale? Hebu patie. Nataka useme ukweli vile nilikuambia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Si kupanga, tulikuwa tumepanga. Hata hakuna mmoja alikuwa anajua kile nahubiri. Hata Mama Solo Reverend hakujua neno lile niko nalo.
Nilimpigia nikajua alikuwa ametoka kanisani, na wakati ametoka kanisani na kama mwanadamu nadhania vile amechoka. Aliniambia usijali, sijachoka, lakini niambie vile unataka na usiwe na shida.
Mwingine mmoja kama kunaye, naona kuna mwingine uko kule. Wewe huo unachoka sababu ya kusumbuliwa na watu, hakuna mahali unaenda.
Bwana asifiwe.
Kuna wakati nilipigia mtumishi wa Mungu, nilikuwa na mtu mgonjwa. Wakati nilipata akiwa mgonjwa sana, nikampigia saa hiyo saa hiyo, nikamwambia pole na kusumbua, najua umechoka. Akaniambia hawezi choka na kazi ya Mungu, na akaniombea.
Mungu akubariki sana. Hao ametosha. Huyo ndio shuhuda ya kutosha. Haleluya. Wakati ule unasema umechoka au umechokeshwa na kazi ya Mungu, ngoja nikwambie, kutoka pale shetani anapeleka habari kule mbinguni. Usimneemeshe, usimpiganie, amesema yeye amechoka. Haleluya. Hata wakati ule unatoka safari unajilasa kitandani, my friend, au hata uingii kanisani, ujua ripoti inapelekwa. Jua kuna mambo malaika shetani huwa anaandika. Shetani ako na masecretaries wale wanatufuata usiku na mchana. Anything anaandika, wanaandika every point, maneno yale umefanya, wanapeleka yale umeongea, wamepeleka. Wewe ukiwa unangojea baraka this week utaipata, imefungwa. Swali anaendanga anauliza Mungu, Mungu nataka kukuuliza vile aliuliza wakati wa Ayubu. Kamau, tutumie jina Kamau na sio wewe hapo. Kamau alisema amechoka na kazi yako, na alikuwa amekuomba bibi yake apate watoto wa vijana. Mungu, inastahili watu wale wanachoka kwa kazi yako au ni wako? Mungu anasema, Mungu ni ukweli, anasema hapana. Mimi sitaki kuona mtu fulani. Na maandiko yanasema penda jirani yako kama nafsi yako. Shetani anaenda mbinguni, anaenda anamwambia Mungu, nilisikia Njeri na si wewe Njeri, mtu fulani amesema, Njeri amesema au Wambui amesema sipendi kuona mtu fulani na hata afadhali akufe. Mungu wangu, wale wanaombeanga wengine wakufe, Mungu wangu au ni wako? Mungu ni mwenye ukweli, anasema hapana. Are we together? Shetani ni muongo. Hawa walienda kustaki kumkemea na kumlaani. Hebu tuendelee naye. Tusikie vile kwa pumzi za Mungu waangamia na kwa kuvuma kwa hasira zake umaliza. Hayo ndio maneno akina Elifazi waliambia Ayubu. Ati ya Kongo, wewe kwa dhambi zako, kwa mambo yako wewe, kwa yale umetenda, yale hutaki kutuambia, je, imefanya watoto wakufe? Je, umefanya watoto wako wakatae kusoma? Hii maneno yako mabaya, ubaya wako wewe, hii maneno je imefanya hii maneno ifanyike? Haya yafanyika bure. Na kwa pumzi ya Bwana lazima uangamie. Haleluya. Yes, sababu ya matendo yako mabaya. Na kwa kuvuma kwa hasira za Mungu lazima kuangamize. Haleluya. Kule mbinguni Job alikuwa very innocent. Kwa marafiki wake ni mbaya. Wacheni tuwe wazuri mbinguni, lakini hapa ulimwengu tuwe wabaya. Na acheni tuaminike kule mbinguni kwa Baba aliye juu mbinguni. Wewe unalio unasema ya kwamba njia zako zimefungana. Haiwezi kufungana kabisa. Hata zangu zimefungana, lakini nakwambia ifungani kabisa. Maandiko inasema sitapungukiwa. Tunapungukiwa lakini hatuishiwi. Haleluya. Haleluya. Ukiona unaishiwa, piga magoti. Aidha hii ni jaribu au ni wewe mwenye makosa. Maandiko nasema tu utafakari wewe mwenyewe mahali umeanguka, ujichunguze. Ayubu alijichunguza akaona ako sawa. Mbinguni ako sawa. Kwa marafiki na bibi yake na watu wake, heri muasi. Ayubu hakujali. Aliambiwa mpaka mshukuru Mungu afe. Lakini akasema hakika nilikuja ulimwengu bila chochote, nitarudi kwa Baba aliye juu mbinguni mwenye kuniumba bila chochote. Akamalizia akasema kila atasema ni neno moja, jina la Bwana litukuzwe. Nina wangapi wanaweza kutukuza Jehova katika shida?
Ni wangapi wanaweza kupata challenge? Naona watu wanapata ma challenges zingine, unakuta ya kwamba hata mtu haingii kanisa. Hata challenge kama hiyo unakuta mtu akiambiwa unakuta anakataa. Ujui ni kujaribiwa tu, unajaribiwa. Mungu anataka kuona how faithful you are that nikikupatia hiki utaaminika. Amejaribu watu wengi sana na mali wakashindwa. Kuna watu walijaribu na umaskini wakashinda. Sasa Mungu anataka kujaribu na utajiri. Na ukianguka pale ndio unaona watu wanakufa akiwa maskini. Mpaka watu wakikufa hata maombolezi, hakuna watu wanaenda. Unachukiwa mpaka wanachukia mwili yako. Sababu ulijaribiwa na umaskini ukashinda, ukajaribiwa na utajiri ukashindwa, uka misuse whatever Mungu alikuwa amekupa. Mpaka ukifa watu wanakutoroka. Hata mwili yako, hata kusema uzikwe vizuri. Hallelujah. Hebu tuwekee chapter 42. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno haya, Bwana akawaambia huyu Elifazi Mtemani, hasira yangu sinawaka juu yako na juu ya hao marafiki zako wawili, kwa kuwa nyinyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Tuendelee. Basi sasa jitwalieni ng'ombe ndume 7 na kondoo ndume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mujisongezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea nyinyi. Mpaka hapo. Amen. Rudi nyuma hapo tu. Amen. Rudi pale 7. Baada ya hayo waliongea maneno mengi sana ya Ayubu. Wacheni nimwambie, hakuna kitu inakuanga na uchungu kama Mungu anakuanga na uchungu wakati ule unaongea kitu kibaya ya mtu amekushughulikia. Baba yako, mama yako, rafiki yule amekushughulikia, mtu aliye innocent mbele zake Mungu. Mungu anakuanga na uchungu mwingi sana na hiyo maneno. Ndio unaona mara nyingi tunapata mashinda. Wewe umeona pastor ameanikwa pale, pandana sasa ujue the truth of the matter, unaenda unaongea. Ukijua hiyo mtu vile anahangaika usiku na mchana, maybe alalangi, na unalala tu because unakuta kila kitu iko sawa. Unaongea juu ya baba yako, wewe hujui vile baba yako amehangaika juu yako. Ati saa hii anakuambia umtumie ngiri moja, huwezi kumtumia sababu unamuona hastahili, ati atakunywa pombe. Mpatie akunywe. Amelea nyinyi akikunywa pombe. Jina la Bwana liinuliwe. Mpatie. Baba yako ulimkuta hivyo my friend. Ati mama yetu alifanya, alitoka kwa baba yetu akaenda kuolewa na mwingine. Ulichunguza ukajua ni kwa nini. How tu unadharau mama yako just for nothing. Wewe unajua anaweza kuwa mama yako alitoroka asikufe ndiye akulee. Jina la Bwana liinuliwe. Hallelujah. Before you decide anything, think about it. Utapata a very good answer. Njoo wale marafiki zake Mungu alio. Sasa hapo ndio usiku hata nilikuwa nalia. Nikaambia Jehova, sijui ni wangapi Baba nimeongea maneno yao vibaya. Hawa Mungu alikuwa anawapenda. Aliwaambia nisije kwa maana asili yangu imewaka, endeni mchukue ng'ombe 7. And just imagine ng'ombe 7. Wewe wakati ule umeongea maneno ya mtu ule amekuinua wewe. Is there any sacrifice huo unatoa? Unanyamaza tu unaangamia. Wakati ule group ilitokea wakaribu kanisa, mtu anaitwa nani yule kijana alienda US? Robert. Robert ni mwerevu sana. Why? Ametumikia shetani, yeye si alikuwa devil worshiper. Yeye ametumikia shetani, ana akili nyingi sana. Mama Kagoro ulimkuta? Jina la Bwana liinuliwe. Si tulichoma mpaka nguo zake zile alikuwa anatumikia pale. Au huyo jamani mwerevu sana. Walizunguka Wakaenda huko mpaka kwa mama mwingine Ruiru kanisani, wakarudi wakaenda, nikaombewa nikufe, lakini nashukuru sababu niko hai. My God in heaven. Because yeye ni mwenye hekima, alikuja hapa akiwa analala kwa manyumba zile asina milango Githurai 45. Alienda akadanganywa na nabii. Nyumba alikuwa amepewa na mama na shosho. Alikuwa ameambiwa hiyo amepewa ikiwa sawani. Aliambiwa ause ndiye apeleke fungu la 10. Aliuza. Alikula pesa zote ikaisha. Mwishowe alijikuta kama ule mtoto mpotevu. Akija hapa alikuja na bagi, alikuwa analala mahali popote. Akaja, nikauliza Mungu, akaniambia vile ameenda nini. Nikauliza Mungu, sasa Jehova, nitengeneze wasee hapa ndio tumlipie nyumba. Mungu akaniambia usijaribu kitu kama hiyo. Huyu, hii vita ni yangu, niachilie ndio nimtengeneze hawe kitu ya maana. Roba akaniambia fanya hivi mchungaji, nifiche. Nikamwambia chakula nitakuwa nakupatia kidogo kidogo, lakini maneno ya nyumba akaniambia atakuwa analala hapa kanisani. Roba alikuwa analala hapa my friend. Atakuja kutoa ushuhuda wake siku ile atakuja Kenya. Hallelujah. Wale walikuwa naosha, I think walikuwa nakuta wanaona nguo zimeanikwa pale. Na siku jale Mungu aliniambia usisaidie yeye, akisikia akikwambia kuna njaa mpatie. Asipokuambia usiongee. Hallelujah. Roba akakaa hapa, akaita Wainaina, Mr. Wainaina kwa wapi? Wakaanza kuomba hapa. Roba akapata kazi. Jina la Bwana liinuliwe. Na kutoka pale akafanya ile kazi, akaaminika. Roba alikuwa anakuja ananiambia, na mchungaji uniangalie, mimi najaribiwa na mambo nyingi sana, unaniombea sababu mimi hata naogopa ile maneno tumefanya juu ya hiyo kanisa na watu wamefanya, hata naogopa. Ndio nikamwambia aje hapa atubu. Wakati alisimama hapa, si Jehova alimbariki akatuwekea wifi. Juzi nilimwambia Roba, kule kulikuwa na shida kubwa sana. Alikuwa amepangiwa vile ataripotiwa, lakini wanaripoti nani? We are more than. Hallelujah. Wanaripoti nani? Hallelujah. Roba aliachwa akabaki pekee. Imagine America unabaki pekee. Una kazi una nini? Roba tukaongea, nikamwambia usijali bro. Kuna Jehova aishiye milele. Haya ni majaribu. Akajaribiwa maneno yote. Roba saa hii ako sawa. Jina la Bwana liinuliwe. Akatingizwa, akatingizwa, ana rafiki. Nikamwambia nataka ubaki na Jehova aliye juu mbinguni. Wacheni tuongee na yule, tubaki na yule anaongea maneno mazuri juu ya maisha yetu. Yule ananena mazuri juu ya watoto wetu. Yule anajua mazuri juu ya our health. Ati ya kwamba watu wakisema tunakufa, naye Mungu anasema ya kwamba huyu atakaa miaka 15. Jina la Bwana liinuliwe. Watu wakisema huyu atoke hospitali, Mungu anasema nawe utatoka hospitali ukahubiri Injili. Wale wanasema hii kazi imeisha, sasa vita itatokea kwake. Vita itatokea, irudi ishe. Orole tena usimame tena. Oh, utasimama tena sababu ya Kristo. Hallelujah. Oh, utaimba wimbo wa sifa kwa maana kuna there is God in heaven. Hallelujah. Hebu tuendelee bwana. Juu ya hao marafiki zako wawili, kwa kuwa nyinyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Tuendelee. Basi sasa jitwalieni ng'ombe ndume saba na kondoo ndume saba, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mujisongezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea nyinyi. Kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende kulingana na upumbavu wenu, kwani nyinyi hamkunena maneno yaliyonyooka katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Ayubu alikuwa anashukuru Mungu sana.
Alikuwa anatukuza Mungu. Nao wanaona makosa ya Mungu. Wacheni wale wanaona makosa yako. Wakati wa COVID 2021 kuna pasta moja alitangazwa, aliingia kanisani akachukua vyombo vya kanisa akauza, na washirika walisimama wote wakaenda wakamstaki. Alikuwa wa Kakamega na akafungwa. Alifungwa miezi 3, na akitoka arudishe vitu vya kanisa sababu ya watu wengi. Hiyo pesa alienda akalipa nyumba na akarudi akapatia watoto wake. Mrs. Wainaina, ningependa uniambie, kwa maana na wewe pastor alifanya makosa kubwa sana kuuza vitu vya kanisa. Hebu niambie, wewe utasimama uongeaje juu yake? Niliulizwa hiyo swali. Wewe unaonaje between washirika, rudi nyuma kidogo. Iko na fujo. Between washirika na pastor na watu. Chukua mic. Hebu niambie, ingekuwa wewe ndio Jehova umeketi pale, ungehukumu mchungaji aje na washirika?
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwangu mchungaji alikuwa anastahili kula ndani ya nyumba ya Mungu, kwa sababu zile zinatolewa na washirika ndio mchungaji anakula, kwa sababu analisha kondoo za Mungu.
Wale walikuwa wametoa, wewe unajua mic ni ya kanisa.
Hakuwa anastahili kuuza. Lakini sasa kama Mungu umesema ninene kama Mungu,
Nena kama Mungu.
ningemsamehe kwa sababu
Unge ni hukumu, nataka tuhukumu huyo mchungaji na tuhukumu washirika. Mke saa hii hukumu si ku explain anything. Hukumu aidha washirika na hukumu mchungaji, sababu ile makosa imefanyika. Harakisha, nataka tuombe saa hii. Kuna meeting.
hiyo ni ngumu.
Hebu patia Charity. Hebu tuambie haya maneno. Chukua nafasi hukumu washirika, sababu walichukua mchungaji wao na wakapeleka ndani, na hukumu mchungaji sababu naye aliuza mic, akauza ngita, akaenda akalipa nyumba. Alifanya makosa makubwa sana.
Alifanya makosa, lakini inabidi apewe msamaha.
No, muhukumu.
Siwezi mhukumu mtumishi wa Mungu
Kwa nini?
kwa sababu sijui vile wanaongea na Mungu wake.
Those are your own excuses. Nataka hukumu like a God, kama mwanadamu. Chukua nafasi saa hii. Mtu anaitwa nani? Judge aliona ni mbaya sana, akamstaki, akamweka ndani. Sababu alipelekewa ati kwamba ameiba.
Arudishe mali ya kanisa ndio asamehewe.
Hebu patia mwingine. We, utaki kupatia mtu kisirani. Hebu patia chairman. I mean, our chairperson. Hebu tuambie.
Hakuna makosa mtumishi alifanya, maana kanisa ingekuwa imesipisha mtumishi, maana hakuchukua, hakuuza mic aende afanye raha zake, alienda akasipisha watoto wake, maana kanisa iko imemsipisha, na hiyo ndio kazi yake anafanya. Hakuna makosa mtumishi alifanya.
Hebu patia Wainaina tumalize. Sababu hiyo kesi nilikuta pale kwa garage. Taa zangu zilikuwa zimenini 2020. Nilikutwa nikaambiwa, bwana Pastor Muriuki, umesikia vile mnaiba? Unajua hao watu wajaokoka wanatafuta maneno ya kuhukumu. Wewe kijana ako pale anajua kina Maina, wewe Kiaro unakujua kina Maina.
Na kina Irungu. Hebu tuambie maneno haya.
Jambo la kwanza, mtumishi hakustahili kuhukumiwa wala kushikwa kupelekwa jela, sababu alifanya iliyokuwa inamstahili kufanya. Na kama mimi Mungu ningehukumu washirika, walifanya vibaya.
Haleluya. Hebu niambieni, katikati ya hiyo mchungaji na spika ni nani mkubwa?
Ni mchungaji.
Ni nani alinunua mwingine?
Ni mchungaji.
Ni mchungaji alinunua spika au ni spika ilinunua mchungaji?
Ni mchungaji.
Hiyo swali ni rahisi sana. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Mchungaji alikuwa supposed kufanya hivyo, sababu ndiye alifanya ile vitu vifanyika, vipatikane. Yeye angehukumiwa na mtu yeyote. Haleluya. Na nina imani wale walimuweka ndani saa hii wanalia. Sababu ni nani alikuwa supposed kushughulika? Walishughulika. So nataka kuambia hukumu ya Mungu na wanadamu ni tofauti sana. Na ndio naona ningekuwa mimi nilikuwa katika hiyo group, ningetafuta kitu niende niombe msamaha. Niende niombe msamaha. Lakini watu wanachukua, ndio nimekuambia hivi. My friend, baba yako akishikwa awekwe ndani, hata kama mmekosana, nenda muangalie. Kuna kesi moja nafuatilia, nimeona kutoelewa kwingi sana katika hiyo familia. Baba yao alioa, walikosana na mama yao, akaoa second wife. Vijana walidanganywa na mama yao, huyu mama mkubwa, wasishughulike na baba yao, wakaenda kushughulika na mama yao pekee. Mzee walitafuta mali nyingi sana na yule mwanamke wa pili. Mzee akafa akiwa alikufa mikononi ya mama mdogo, akawa amepatia mama mdogo kila kitu. Hao jamaa wakiwa pale wakizunguka na kusurura na kumkasifu baba yao. Saa hii baba yao amekufa, mama yao amekufa, ndiye alikuwa first wife. Saa hii second wife ndiye anakula mali vizuri sana. Jina la Bwana liinuliwe. Mchana wa leo, angalia haya maneno, waliambia waende watoe. So ni vizuri sana hata kama wazazi ni wabaya, usikubali kamwe kuconfront your father or your mom. Atakulaani na utalaaniwa. Tujue shetani ni mwenye kustaki, anakustaki usiku na mchana. Wachana naye. Au anybody aliye na authority. Unakuta mama anamkemea bwanake, bwanake anatoka akiwa amekasirika. Kutoka pale end of the authority na kuambia ile shida itatokea hapo, ni ile itaonekana, ni ile haijawahi kuonekana. Wewe umezoea kukemea bwana yako na ndio the authority. All the time wakati yako hai ndio the authority. Wacha nikwambie, unaletea watoto wako laana. Wewe unapita the authority, unaenda kuketi na watoto wako kwenda kuwaonyesha vile baba yao ako mbaya, vile alikuwa mbaya. Let me tell you, unaletea watoto wako laana. Haleluya. Na sasa hatutaneneo na Mungu tuende, mara nyingi hatutajua tuende tutoe sadaka ya utakaso tupate msamaha. Utanenewa, unaishi ukihangaika, ukiteseka, unasema uliomba vibaya. Wakati ule baba yako anagawa shamba, anakataa kukupatia shamba, unaenda kotini kwenda kufanya nini? Mimi kuna kitu moja nilikuwa naishi nikisema, nilikuwa nasema kama naweza baba yangu akatae kunipatia anything, mimi nasonga naondoka naenda. Jina la Bwana liinuliwe. Mimi sijawahi kuargue na my mom or my dad ever. Hata ile kitu ananiambia mbaya, nasonga naenda. Mimi hatujawahi kuketi. Sababu gani? Yeye ni authority. Haleluya. Tutafuteni baraka kutoka leo. Na wakati ule tunajaribiwa, usiongee sana, usiwe mtu wa kuongea sana.
Ile maneno tunaongeanga sana inatuleteanga maneno. Yesu katika Matthew chapter 4, wakati ule Yesu alijaribiwa, walikuwa wanaongea na Saitani pekee. Ongea na majaribu mpaka ikwishe ndani yangu, ndugu yangu. Hata kama kazi imeharibika, maneno imeharibika, ongea na hiyo majaribu tu. Inaenda kuisha kwa haraka. Leo tu ndio majaribu inaisha in Jesus name. Hallelujah. Leo ndio mwisho wa temptations in Jesus name. Leo ndio kila kitu Jehova kile kimekusukuma hiyo mwaka ndio Jehova anamaliza. Ndio tumtukuze na tumwabudu Jehova. Bila shida yote, bila mateso. Kulaumiana iishe kutoka leo katika jina la Yesu. Usilaumu watu kanisani, usilaumu watu nyumbani. Haleluya. Hiyo kuhukumiana, kuna dada moja niliambia walikosana na bwana yake, nikamwambia fanya hivi, kwa maana bwana yako ameondoka, ametoka kanisa, ameenda mbali. Wacha kukaa Nairobi. Ondoka uende mahali bwana yako aliniambia, oh, mimi sio nikaacha kazi ya Mungu. Nikamwambia mimi nami najua hivi. Yaani kutii kuliko dhabihu. Kaniambia mimi siwezi. Siwezi. Oranga, oh, jigedie. Jina la Bwana liinuliwe. Hakuenda. Mzee alienda huko akapata mwanamke. Kula kuna wanawake wanakuanga kama ile mataa ya traffic. Red, yellow, green. Hallelujah. Red danger. Yellow wait. Green songa. Alienda akakuta mwanamke ana red, yellow. Na ile zimeharibika, huwa sina, sijui ni kwa nini huwa zinaharibikia yellow. Inapigaga hivi tu, unakuta tu ni yellow. Sasa hapo ni wewe utaangalia traffic shauri yako. Jina la Bwana liinuliwe. Hii group yetu ilituambia tuko katika highway. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Sasa nikaona huyu dada haendi. Nikauliza Jehova nitafanya nini sababu huyu dada akitukua hapa kanisani itasemekana ni mimi nimempatia kazi na nitaitwa kwa chifu. Mungu akaniambia asubuhi, ondoka, ende umwambie aende nyumbani akae huko, mzee sasa ataoa. Na kweli huyo mwanamke alikuwa amehamia huko. Dada akastuka akaniambia wacha niende. Nilikuwa nataka akienda nyumba ishindwe, ashindwe kulipa nyumba. Akishindwa kulipa nyumba, ni nani atamlipia? Ni Muriuki atalipa? Jina la Bwana liinuliwe. Tuvitu tutabebwa mpaka bora. Ndio iliendelea. Kwenda huko namwambia fanya hivi, hii kesi yenu si ya mchungaji. Fanya hivi, enda kwa chifu, sitaki hiyo jamaa ati ya kwamba analeta wanawake na nini na nini. Akaniambia mimi nimeokoka. Mimi siendi kwa chifu, Jehova atatenda miujiza. Haleluya. Kuna mwaka wa 1980 something, kuna wakati askari moja alitandikwa huko Mathare, kofia ikapotea, ilipotelea Mathare. Watu wa Mathare hiyo siku ndio waliona fire, waliona serikali. Kofia pekee na kuambia Mathare watu walitandikwa, hapo wanataka kujua mtoto. GSU iliachiliwa, siko pale tu. Polisi naye ikatoka the other side, hakuna mmoja alichomoka. Ilipatikana kofia lakini haikuwa na crown. Wakaambiwa bado my friend. Hii si maneno ya makesi. Mathare tulikuwa tunasikia tukiwa Ngara, mpaka hata mimi sikuwa nimeenda Mathare. Nilikuwa nasikia nafikiria Mathare ni hapa kwa wazimu. Sasa nilikuwa nawauliza watu wanapiga waenda wazimu wa nini? Kutoelewa ni mbaya. Jina la Bwana liinuliwe. Nilisikia walitandikwa mpaka crown mahali ilikuwa imefishwa ikatoka. Wakaambia sasa mupone pole pole. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. So wacheni tumuombe Mungu na Mungu atutende mema. Leo Saitani tunamfunga in Jesus name.
Hebu simama mahali ulipo na uje hapa tuombe. Nataka kufungua. Kuja hapa haraka haraka tuombe haraka, na Jehova atatenda mema. Sitaki tuombe tukiwa mbali. Hapo ungekuwa umefika.